Hii sio mara ya kwanza kufika hapa. Mara kadhaa tumekuwa nawe kwenye vipindi tofauti tofauti hapa.
Ndiyo, ni sahihi.
Naam, karibu sana.
Asante sana.
Haya,
Sawa. Mtazamaji, huyu ni Judith Jenaro, ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya wanawake na uchumi wa viwanda. Wanawake na uchumi wa viwanda.
kwa kifupi wanaita wauvi.
Na yeye ni makamu mwenyekiti hapa Dodoma, kwa maana ya mkoa mzima wa Dodoma. Kwa hiyo nasimamia wilaya 7 katika mkoa huu wa Dodoma.
Ndiyo.
Habari za asubuhi.
Nzuri tu Mariam.
Za huko utokako. Leo umekuja kwa mwamvuli wa wanawake na uchumi wa viwanda.
Wanawake na uchumi wa viwanda, ndiyo.
Tufahamu kwa ufupi tu wanawake na uchumi wa viwanda ni taasisi ya namna gani?
Asante sana Mariam. Kwa majina naitwa Judith Jenaro Machea, ni makamu mwenyekiti wanawake na uchumi wa viwanda mkoa wa Dodoma. Kama ulivyosema, Dodoma na wilaya zake. WAUVI ambao ni wanawake na uchumi wa viwanda ni taasisi ambayo kwanza ilikuwa kwa ajili ya wanawake tu, ambayo ilizinduliwa mwaka 2021. Kwa hiyo kutoka kwenye wanawake tukawa tunaenda na wanawake tu, tukawa hatuna wanaume. Lakini tumeenda sasa hivi tunaingia kwenye uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tumekaa na kuona kwamba viwanda kama viwanda hatuwezi kuvioperate sisi, masaa nyingine mashine nyingine zinakuwa kubwa, kuna mafundi. Kwa hiyo tukaona kwamba wanawake kama wanawake, hebu tuwashirikishe hao wenzetu ambao tunaishi nao. Kwa hiyo tukasema, lakini kwenye kuwashirikisha tukaweka misimamo yetu kwamba wasituzidi. Kwa hiyo tukakaa tukaona kwamba sisi tuwe 80%, hawa akina baba ambao tunaishi nao siku zote na tunapata mawazo yao pia, tukawaweka wenyewe 20% tu. Kwa hiyo mikakati yetu ni kwamba hakuna kuzidi. Kwa hiyo sisi ni 80%, kwa hiyo tunajitahidi kuwapata akina baba 20%. Kwa hiyo sasa hivi tunaita wanawake na uchumi wa viwanda, lakini aliko mama na baba yupo.
Okay.
Ndio.
Lengo mahususi la kuanzishwa huu umoja wa wanawake na uchumi wa viwanda ni nini?
Sana sana sasa hivi tuna wanawake tunapambana vya kutosha. Yaani ukianza kuangalia wanawake sasa hivi, wanawake ni tunapambana, kila mwanamke anataka afike anapomuona mwenzie aliko mbele. Kwa hiyo yale mapambano yetu sisi tukaona kwamba tuanzishe umoja wetu, lakini huu umoja ni kwa ajili ya kubadilishana mawazo, umeshaona, lakini kupeana nguvu wale wenzetu ambao wametangulia waweze kutushirikisha sisi mawazo yao na kusema kwamba walitokaje, umeshaona. Kwa hiyo ni mawazo ya pamoja. Kwa hiyo mawazo ya pamoja ambao wako, yuko mkurugenzi wetu taifa ambao walikaa wakaona kwamba sisi tunakianzisha hichi kitu kwa ajili ya akina mama tu, lakini kujikwamua kiuchumi. Kwa nini akina baba wanafanya vitu vikubwa, wanatengeneza viwanda, sisi akina mama tunawezaje kukosa? Kwa hiyo wakakaa kwa mawazo yao. Cha kwanza kabisa tu niwapongeze, nimpongeze mkurugenzi wetu taifa, Dabiba, ambaye alikaa akaona kwamba hii tukikaa tukiitengeneza itatupa mwamko, na sasa hivi tuko vizuri sana.
Kwa lengo ni kuendelea kuwainua wanawake pia katika uchumi hususan huo wa viwanda.
Ndio
Wanasemaga adui wa mwanamke ni mwanamke.
kabisa.
Ikoje hiyo?
Sisi elimu yetu ni kubwa sana. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Hichi kitu tunajitahidi sana kukiondoa. Umeshaona, rafiki wa mwanamke awe ni mwanamke. Kwa hiyo tunajitahidi sana kwa ajili ya kukaa, tunavyokutana na wanawake tunawazungumza. Asilimia kubwa ya watu, kwa sababu ukianza kuangalia kama mkoa wa Dodoma, sisi tunadili na wanawake. Kumbuka hichi kitu tuna watu 400. Wale watu 400 ambao tuko nao wanawake ndo wengi. Na sisi wanawake si unajua ndo huwaga tunavunja na kutengeneza. Lakini tunakaa tunazungumza nao, kuna umoja ambao hutoweza kuuamini Mariam. Tuna umoja wa, yani umoja ni mkubwa mno, kwa sababu kila mtu anatamani afike pale. Na ndio maana leo tunaenda kukifanya hichi ambacho kimetuleta hapa.
Kwa sababu nimeuliza hivyo kwa sababu kuna mtu sasa hivi anaweza akawa amesikia hiyo, lakini akirudi nyumbani kumshirikisha mume wake, nataka nijiunge kwenye hiki, kuna wanawake tena wanawake miana amfiki popote nyie, mtagombana tu, mnawapa mwezi mmoja tu hapo mtakuwa mshagombana, kwa sababu wanawake tunawajua.
Utaanza kupiga umbea huko.
Kwanza kabisa naomba niliweke sawa ili hapa vizuri. Sisi wanawake na uchumi wa viwanda, kabla hujaja kuchukua mkopo na ni kabla hujajiunga na sisi, Mbali na nini, leo tunaenda kufanya haya mafunzo ya SIDO. Umeona, kabla hujajiunga na sisi tunakushauri uende kwa baba. Kama una baba, tunakushauri uanze kwanza kuongea na baba.
Kwa maana ya mume.
Yaani taarifa zako uanzie kwa baba, kwa sababu tumekutana na hivi vitu mwanzo, mtu anakuja kujiunga, mume wake anakuwa hajui. Kwa hiyo simu zikawa nyingi sana kwamba mnamchukuaje mke wangu, mimi sielewi chochote. Kwa hiyo cha kwanza kabisa elimu tunayoitoa sisi ni mshirikishe baba kwanza. Umeshaona? Kwa sababu kila kitu sasa hivi tunatakiwa tuwashirikishe hawa watu ambao tunaamka nao, kuna kesho na kesho kutwa. Umeshaona? Kwa hiyo sisi, yani kitu cha kwanza kabisa tunakuomba Mariam, kama una baba nyumbani, tunaomba umshirikishe kwanza baba, alafu ili tuweze kuungana. Kwa hiyo tunahamasisha hilo sana, kuepusha maneno. Ndio.
Sawa, na hongereni pia kwa hilo.
Asante.
Leo mna
Kwenye kabla hatujafika kwenye leo mnafanya kitu gani, natamani kujua mambo ambayo mnayafanya kabla ya hili, ambayo kwa sababu umesema tangu 2021 taasisi ilianzishwa, yaani mmekuwa mkifanya vitu gani ambavyo sasa vinakwenda kuwapeleka hawa wanawake kwenye huu uchumi wa viwanda?
Ndio. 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 Cha kwanza kabisa tulianza kama wajasiriamali, tukawa tunakutana, tunahamasishana, tunatengeneza bidhaa zetu, tunatembea kwenye mikoa mingi. Mara nyingi sana wamekuwa viongozi wetu taifa wakisimamia. Naweza tukaenda Simiyu, naweza tukaenda wapi, hata safari zingine za nje zikishakuja na sisi kwenye taasisi yetu waga wanatuona. Umeshaona serikali waga inatuona, inachukua baadhi ya watu. Kwa hiyo tumekuwa ni wajasiriamali ambao tunatembea sehemu nyingi. Umeshaona, na yakianzishwa maonyesho, tunachoshukuru ni kwamba huwa kuna banda letu ambalo tunaenda sisi kuonyesha bidhaa.
Mm.
Umeshaona, kwa hiyo ni bidhaa tulizonazo za aina zote. Umeshaona. Kwa hiyo ukija pale, na ndio maana kuna mpango ambao tunataka kuutengeneza Dodoma. Tunataka tutengeneze sehemu ambayo hilo banda tutaangalia jinsi ya kuliita, lakini sisi tunatamani tuliite jina la mtu ambaye pia tunakaa naye tunazungumza, ambaye yuko kwenye wizara. Kwa hiyo tutaliita hilo banda. Kwa hiyo ukija Dodoma hapo unataka mlenda, utapatikana sehemu moja. Chochote utakachokihitaji, kama wewe una kisukari unatafuta dawa za kisukari, utazikuta pale kwetu. Kwa hiyo hilo banda litakuwa ni banda la wanawake na uchumi wa viwanda mkoa wa Dodoma.
Mm.
Ambao humo ndani itajumuisha wajasiriamali tofauti tofauti.
Kila kitu, kila kitu, kila kitu na watu wote.
Mm.
Okay.
Ndio.
Turudi sasa kwenye shughuli ya leo.
Ndio. Dodoma leo kuna shughuli. Leo Dodoma kumekucha vikubwa tu sana. Leo tuna uzinduzi wa hawa watu ambao tumekutana nao, hawa watu 400. Hatuwezi tukakaa nao wakaingia kwenye biashara bila kupata elimu. Kwa hiyo leo tunaenda kupata elimu. Watu 400 watapata elimu pale SIDO. Kwanza cha kwanza kabisa niwapongeze wenzetu wa SIDO. Niwapongeze sana kwa sababu haya mafunzo ambayo yanaenda kufanyika leo hawajatoa hata 100 wale watu ambao wanakuja kujifunza. Ambapo kwa mtu mmoja ukienda kujifunza pale unatoa 150,000. Lakini kwa watu 400 ambao watajifunza kwa hizo wiki ngapi hizo, hawatotoa hata 100. Serikali imeshadhamini. Kwa hiyo cha kwanza kabisa naomba niipongeze serikali yetu sikivu ambayo inasimamiwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini haya yote ni kupambana kuangalia mwenzetu mama yetu Samia Suluhu anavyotuomba wanawake tuamke, lakini ile hali anahitaji kwamba kila mwanamke afike mbele. Kwa hiyo sisi tunampongeza.
Mm.
Yaani kutokana na yeye haya yote yanakuja. Kwa hiyo sisi tunajifunza kupitia kwake na tunaheshimu sana maamuzi yake, maanake mara nyingi sana amekuwa akituangalia akina mama aliyotuacha huku. Kwa hiyo haya yote tunayafanya kutokana na yeye. Yeye ndo aliyeshusha huku hata hizo wizara ambazo tunakutana nazo kwa ajili ya mazungumzo, kwa ajili ya kuwasemea hawa wanawake, na wanatupa ushirikiano mkubwa.
Mm.
Lakini haya yote ni kwa sababu ya nini? Mwanamke mwenzetu ambaye yuko mbele.
Mmetumia vigezo gani kuwapata hao watu 400? Ni wanawake tupu ama kuna wanaume?
Wanawake ni 80%, wanaume ni wachache sana, 20%.
Katika hao wanawake na wanaume wote ambao leo wanaenda kupata mafunzo wa uzinduzi wa kwanza rasmi kwa mafunzo SIDO, mmetumia njia gani kuwapata?
Cha kwanza kabisa haikuwa rahisi kukaa. Cha kwanza kabisa chukulia kwamba wanawake ambao wana familia zao, halafu sio familia tu, wengine wako maofisini. Tunao watu ambao wako maofisini, madokta. Kukaa na kuanza kumuelezea kwamba kuna hichi sisi tunataka kukifanya, unajua ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo sisi tuliangalia, tulichoangalia kwanza, tulienda kukutana nao wachache, tukakaa tukawapa semina, tukaona tukikifanya hichi Tukawaelekeza kwamba tunataka sisi Dodoma tuanzishe hichi kitu. Lakini kutokana na hichi mpitie kwanza shule, mwende mkajifunze mkasome. Unajua Judy, kama Judy hapo unaponiona naweza nikaa si heshimu 100. Lakini kupitia leo mafunzo ambayo naenda kuyapata, naweza nikaiona kwamba hakuna milioni 1 bila 100. Umeshaona? Kwa hiyo mafunzo ni kitu kikubwa sana. Tukaambia mkipita SIDO mkienda kufanya mafunzo. Sasa hapo ndo tutaingia kwenye utaratibu wa kutengeneza vile vikundi vyetu, kwa sababu kwanza pongezi kubwa sana. Sisi tumeshakutana na waziri wa Wizara ya Uchumi na Viwanda. Alitupokea vizuri sana na ndo alitupa mwamko mkubwa sana. Kwa hiyo salamu zake kutoka kwa Mheshimiwa Rais sisi tumezipata vizuri sana kutoka kwa katibu mkuu wetu. Kwa hiyo tumeyafanya hayo na tukasema kwamba hatuko tayari kuwaangusha. Na ndio maana tunataka hawa watu wajifunze kwanza, wawe majasiri ili waweze kusimama, akichukua ile hela ajue kabisa kwamba ninaenda kufanya hichi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kutakuwa kuna fursa ya kupata mikopo baada ya mafunzo.
Baada ya mafunzo, mpaka tumalize mafunzo. Umeshaona, kwa sababu watu tulionao ni watu wenye biashara zao. Umeshaona yeye. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya leo ni kupata mafunzo. Nani Mariam, ulikuwa haujui kutengeneza sabuni, leo utaenda kutengeneza sabuni. Lakini mimi Judy nilikuwa sijui kusindika vitu. Nitaenda kujifunza leo, nitajua kusindika vitu. Kwa hiyo ile pesa nitakayoipata lazima nitaenda kufanya biashara. Kwa sababu nikitoka pale lazima niwe na chachu.
Sawa sawa.
Ndio.
Watu 400 sio wachache kwa kuanza. Nawaza hao wote wakapata ujuzi na wakapata mikopo, wakaingia sokoni. Soko litakuwaje? Mmefikiria kuhusiana na ishu ya masoko?
Cha kwanza kabisa naomba nikiweke sawa. Watu 400 mnaenda kuwafanyaje na mtawafanyia nini na mnawasaidiaje? Sisi tunatembea kwanza na vitu vinne mkoa wa Dodoma. Wauvi Taifa imeangalia fursa za kila mkoa. Mwanza wana fursa zao. Dodoma sisi tunaongelea fursa za Dodoma. Dodoma tunatembea na zabibu, ubuyu, karanga na pilipili. Hivi vitu ndo tunavyovipeleka kwenye viwanda. Umeshaona? Kwa hiyo tunajua karanga inapatikana, karanga tutaisindika, tutatengeneza, tutasafiri. Tunataka tuingie kwenye viwanda, ni kwamba sio Mariam ule Dodoma tu au tumuuzie Juma ambaye yuko Dar es Salaam. Sisi tunataka tuingie kwenye masoko ya nje. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kwamba Mariam unauza mboga. Haya, Mariam yuko Dodoma mjini, labda ana shamba lake la mboga. Tunakuja pale shambani tunanunua mboga za majani zote. Haya, Juma yuko labda Mvumi. Umeshaona, na yeye analima mboga. Kwa hiyo tutawatembelea, tutanunua zile mboga za aina zote, tutakusanya, sisi tutakuja kuzikausha. Labda kuna sehemu labda nje wanahitaji kontena 40, labda za matembele. Tuwe tuna uwezo sisi, tutakuwa na viwanda, tutawapitia wakulima wote, tutakusanya vile ambavyo wanavilima kule. Kwa hiyo tutakuja sisi kwenye viwanda vyetu, ina maana tutakuwa tumesha kutua lile beseni ambalo unatembea nalo la mboga za majani, umeona. Kwa hiyo utakuwa unalima tu, umekaa mezani unatingisha mguu kwa sababu hela inakuja. Kwa hiyo sisi ndo tunakoelekea kwamba hatuko tayari sisi uhangaike kwa zile karanga ambazo Mariam ulikuwa unakaanga pale nje tu, anakula nani jumbe tu, akitoka ndani kwake pale ananunua, basi uingize hizo karanga sokoni, lakini kwenye masoko makubwa.
Na mmeshapata uhakika kwamba karanga inahitajika nchi fulani, kitu fulani kinahitajika nchi fulani na kuna soko.
Vyote hivyo tuna masoko. Kwa mfano kama muda sio mrefu mwenyekiti wetu wa mkoa, kwanza tu nimpongeze mwenyekiti wetu wa mkoa. Tuna mwenyekiti wa mkoa jembe. Unajua wamama ambao ni majembe ambao wako kwenye nyayo za Mheshimiwa Rais, tunatakiwa tuwapongeze. Mwenyekiti wetu wa mkoa ni jembe sana. Tumeshapata oda ya kontena 40 za matembele. Tukabaki tunatizamana usoni kwa ajili ya kuingia kwenye mtandao. Unajua vitu hivi vinapatikana, unaweza ukaona kama watu wanaongelea kama ni skendo, vitu vinapatikana, yani vyote. Kwa mfano kama zabibu, Mariam, unajua kwamba mbali na waini zabibu inatengeneza nini? Unaweza usijue, lakini zabibu inatengeneza juisi ambao tayari wamesha nani, tumeshakutana na maprofesa wameshatuambia kwamba hii waini wenzenu wanatengeneza nani, zabibu wanatengeneza waini, lakini nyinyi mnaweza mkaingia kwenye soko lenu mkatengeneza juisi, ile juisi ikawa inaongeza damu na mkauza tu, mkauza, sio kwamba mkauza hapa, mkauza mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo sisi tutaingia kimpango mwingine kwa ajili ya kutengeneza, tunaweza tukatengeneza hiyo juisi na tukaiuza nje ya nchi. Sisi tunachokimbilia ni kwamba tunataka tupate masoko ya nje.
Hizo kontena 40 ni wapi?
Mlifanyaje kwanza? Tunataka kujua.
Kwenye kontena
Nchi gani?
Za matembele.
40 tulichemka kwa kweli.
Kwa sababu mlikuwa bado hamjajipanga.
Na ndio tulikuwa bado hatujajipanga. Kwa sababu usipokee oda ambayo huna uwezo nayo. Uwe mkweli tu.
Umeshaona? Lakini sisi oda tunazo za kutosha. Tutakaposimama tayari tumeshawezeshwa, tayari tumesimama, tumepata zile mashine na tuna ujasiri wa kufanya kazi. Hamtokuja kuamini Mariam. Tukija kurudi hapa tukiwaambia kwamba tendeni mkaangalie vile viwanda vyetu vinavyoenda, tunaanza kutengeneza zile juisi na tumeshapewa oda za kule. Yaani kule nje utakapoingia, unajua mambo hapa yanatokea na nini. Shirika letu sisi lina mtandao mkubwa sana. Umeshaona? Kwa hiyo tulishindwa. Ina maana tulikosa mabilionea. Kwa sababu gani? Mariam alikuwa anauza nani mboga za majani, labda kuna mashamba mengi ambayo tumeshawatembelea watu wengi. Yale mashamba yote ukiwanunulia unakuwa umewapunguzia. Jamani, nyinyi hamjapita huko site kwa ajili ya kwenda kuangalia. Mboga za watu zinaoza kwa sababu itakapochuma ile Chinese hailali. Inatakiwa ilike muda huo. Umeshaona? Lakini kama kuna sehemu ambayo mnaweza mkaiweka kabisa mkaikausha kwa ajili ya kuisafirisha, hujua kabisa umemwokoa asilimia kubwa sana yule mwananchi.
Na huu mchakato huu
Lakini kuna vigezo vya bidhaa ambavyo huwa vinaangaliwa kabla ya kusafirishwa kwenda nje. Inawezekana ikitoka shambani ikienda sokoni hapo majengo ikauzwa, lakini kwa sababu inataka kusafirishwa ikatolewa kasoro hii hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo hilo mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri, ndio maana leo tunaenda SIDO, pale tunaenda kupata kila kitu. Pale tunaenda kupata kila kitu, bidhaa yetu itatambulika kimataifa. Umeshaona, tutapata nembo, tutapata yani kila kitu kinaenda kupatikana. Na hawa wenzetu ambao tuko nao hawa 400, maanake hii 400 ni bado cha mtoto. Alafu tutatisha, unajua, yani niwaeleze tu kwamba mkae mkijua kwamba tutatisha kwa sababu watu wameamua kutuamini. Umeshaona, na sio rahisi, tunakutana na vita kubwa sana. Umeshaona. Alafu kuna kitu naomba nikiweke sawa leo kwa wale wote ambao tayari wananitizama, wanatuwazia mabaya wanawake na uchumi wa viwanda mkoa wa Dodoma. Tunapita tunakutana na vitu vingi. Hatuko kisiasa. Umeshaona. Hili ni shirika ambalo linataka kuwasaidia watu. Kwa hiyo mambo hayo ambao wanayachukua na kwa ajili ya kuyachanganya huku, tunaomba msituchukulie sisi kama tunakuja kisiasa. Sisi hatupo kisiasa. Nimeona niliweke hili kwa sababu tunakutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nawakumbusha wale ambao wanatuwazia masuala mengine tofauti.
Na wanachama wenu ni wanachama wa vyama mbalimbali.
Sisi ni na wanachama wetu sisi tunapokea, hata yule ambaye anatupiga vita anaona kwamba sisi labda tunaweza tukafanya kitu kingine, labda naye tunamkaribisha.
Nilikuwa nataka kujua kwenye hili la hivi viwanda mchakato wake ukoje, pengine upatikanaji wa hivi viwanda ambavyo vitatumika kusindika, kukausha haya mazao na hizi mboga mboga na bidhaa nyingine.
Ndio. Tutakapofanya mafunzo tayari, tutakapokuwa tumeshamaliza kufanya mafunzo tayari, tumeshamaliza, kuna utaratibu ambao unakuja wa kupewa zile pesa. Umeshaona zile pesa ambazo tunapewa ndo tunaenda kutengeneza viwanda. Kwa hiyo tuko makini na hilo sana. Cha kwanza kabisa hawa watu na zile misukosuko ambayo tumekutana nayo ya watu wanasema kwamba sisi ni labda tunaweza tukawa ni matapeli. Umeshaona, tunataka kuwaonyesha watu kwamba sisi hatuko kwa ajili ya hayo. Kwa hiyo sisi tunajikita kwenye viwanda cha kwanza kabisa. Zile hela tutakazozipata tutaingia kwa ajili ya kufanyaje? Kutengeneza viwanda.
Kwenye hawa 400 mmegusa kila wilaya ama ni hapa tu? Kwa sababu kuna wanawake wengine ambao wako kwenye maeneo ya huko wilayani huko Kondoa, Mpwapwa, Kongwa, Bahi, wako ndani ndani huko.
Hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza hii hapa ambayo tumechukua tu hapa mjini. Lakini kuna kibali ambacho kwanza tu niseme hata mkurugenzi tuna kibali chake. Tunampongeza pia mkurugenzi kwa sababu aliona kwamba sisi tuna uwezo, lakini mkurugenzi wa jiji, kwa hiyo tunampongeza kwa sababu tulivyoenda hakukuwa na kona kona yoyote.
Mkurugenzi wa jiji.
Kwa hiyo alitupa kibali chake vizuri tu, tumpongeze. Lakini pia hili swala mnaloliona, unajua kwa hapa mkoa wa Dodoma aliyelifungua ni mkuu wa wilaya. Umeshaona, mkuu wa wilaya ndio aliyelifungua pale Nyerere Square. Kwa hiyo na yeye kutokana na yeye alitupa baraka zake ile awali, ndio tuko hapa sasa hivi. Kama wengine wanasikiliza kutoka wale watu ambao tulikuwa wachache Nyerere Square, leo tuko watu 400. Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwa sababu viongozi wetu wanatuunga mkono. Lakini sasa tunaenda kuchukua kibali kwa mkuu wa mkoa, au hatuwezi tukatembelea hizi wilaya bila kuchukua kibali kwa mkuu wa mkoa.
Kwa kibali.
Kwa hiyo sisi tunapenda kwenda kwa nini?
Okay.
Kwa sheria na taratibu.
Sawa sawa. Kwa wanawake wenye ulemavu pia mnao kwenye huo umoja wenu?
Asante, umenigusa mahala pake. Sisi hatuja yani katika kitu kikubwa sana tuko na wanawake 20 mpaka sasa. Au wanawake wa kundi maalum tunao 20 na wako active sana, wana viwanda. Umeshaelewa? Hao wanawake ambao ninakwambia ambao tuko nao 20 na wengine bado wanaingia wana viwanda.
Na ni wenye ulemavu.
Na ni wenye ulemavu. Ehe, ndo kundi maalum hilo hapo. Kwa hiyo nilikuwa nataka niliweke sawa kwamba wanawake tulionao sio wanawake tu ambao mtu anaweza akauliza kwamba kwenye wanawake hao labda kundi maalum lipo. Kundi maalum lipo, tunao wako 20 na huwezi amini ni wamesimama kushinda hata mimi. Wako vizuri sana. Kwa hiyo hao watu kama ukikutana na watu kama wapo wako active, kwa hiyo mnatakiwa mwashike mkono kwa mikono miwili. Ndio.
Sawa sawa. Na mafunzo, uzinduzi unafanyika leo, na mafunzo yatafanyika kwa muda gani?
Mafunzo leo tunaanza na watu wa sabuni. Watu wa sabuni leo watasoma siku 5 kuanzia leo mpaka Ijumaa. Tukitoka hapo tutapangilia tena, maanake kutakuwa kuna sabuni, kutakuwa kuna batiki, kutakuwa kuna usindikaji. Kwenye usindikaji kule ambako tutakutana na mambo mengi tu mpaka keki umeshaona, lakini tunaanza leo. Lakini kutokana na idadi ile pale nahisi watu watapanga jinsi ya kufanyaje ya kuwaweka watu. Lakini mafunzo yetu yanaanza leo.
Sawa.
Ndio.
Kila la heri, mkimaliza mafunzo kwa makundi yote, tutakuja kuzungumza sasa namna gani tunapata pesa na kuingia sokoni.
Hamna shida, pia tuwakaribishe na nyinyi pia.
Asante sana Judith, nakutakia kila la heri. Ukitoka hapa ni unakwenda kwenye uzinduzi.
Yaani nikitoka hapa makamu mwenyekiti wanawake na uchumi wa viwanda, nina jambo langu na moja kwa moja nawaalika na wengine tukutane SIDO. Leo SIDO kimewaka.
Sido wapi?
SIDO Kizota.
Okay.
SIDO Kizota wenzetu wamekuwa marafiki zetu sana. Unajua ukishakuwa mtu marafiki kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo sisi ni marafiki sana na tunawatoa watu wengine wasiwasi kwamba SIDO na sisi ni marafiki, na ndio maana mnakuta hili swala linaenda bila usumbufu.